Ndani ya mkataba huu pamoja na considerations ambazo tumesema hatutaitangaza, lakini vile vile mkataba huu utabeba incentives ambazo zitakuwa ni chachu kwa Namungo kuendelea kusaka ushindi uwanjani ili katika yale mashindano watakayokuwa wanashiriki. Kwa mfano, wanashiriki sasa hivi Premier League, ligi kuu. Endapo watakuwa mabingwa wa ligi kuu, kuna zawadi ambayo tutawapa. Lakini vile vile wakishiriki FA na wakawa mabingwa FA, kuna fedha, zawadi za fedha ambazo watapewa. Na kama watafanikiwa kuingia Champions League ya Afrika, kuanzia quarter final, semi final na finali yenyewe pamoja na ushindi, kutakuwa na zawadi ambazo watakuwa wanapata.
Kwa hiyo kuna makampuni kama NBC, tumeona kuna TTCL, kuna GSM, kuna Azam na mengineo ambayo yameonyesha uthubutu kuja kwenye mpira wetu na kuidhamini. Kwa hiyo tunawashukuru hawa ambao wameonyesha uthubutu. Hicho kidogo kidogo kikusanya kinakuwa kikubwa ambacho kinaweza kusaidia, lakini bado tunaamini kuna makampuni mengi sana ndani ya nchi yetu ambayo yana uwezo na yanaweza kuja kuwekeza kwenye mpira. Na watakapofanya hivyo, ina maana kutakuwa na advantage kubwa kwenye kukuza mpira wetu, kuongeza ajira na vile vile kusukuma gurudumu la mpira kule tunapotaka liende. Kwa hiyo kama nasema nununu si chururu kwamba hawa ambao wamejitokeza kuja kwetu ni hamasa kwetu, ni jambo jema kwetu, na ni jambo ambalo wana Kusini, wana Ruangwa, wana Namungo na timu kwa ujumla tunalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni chachu ya kuweza kutufikisha kule ambapo tunataka kwenda. Na lazima inakuwa ni deni kwetu kwamba lazima tufanye vizuri ili mwakani tuweze kukaa nao tena hawa ndugu zetu kuweza kuongeza mkataba na kuvutia wengine wengi waje kuweza kutuwezesha tuzidi kwenda mbele tunapotaka kwenda.